Sana. Amen. Sema furaha. Amen. Na amani sana. Sema amani. Amen. Hata mimi naona kuna nyuso zina amani. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Leo sijui niona nimeshiba na asubuhi. Ay. Amen. Inaitwa JERUSALEM Fire, the place of the Ana nini huyu? Ha? Hebu mlete hapa. Una nini mwanangu? Sema tu, ni nini? Unapitia magumu. Ndio nimekuja, ndio umekuja hapa, nitakuombea magumu yote tunamwachia Yesu. Usijali. Ni magumu gani hayo? Kama yapi? Yaani ulizaa mtoto akafa, ukazaa tena mtoto akafa, sasa ukipata mimba zinamwagika. Oh Jesus. Baba, ninamleta binti huyu mbele zako na mbele za malaika wako Bwana. Ninapomleta mbele zako Baba, kila roho Bwana inayoangamiza Baba, ambalo ni tamanio la moyo wake Baba, ambalo ni tamanio la kila mzazi, Bwana wangu namleta mbele zako nikimwombea Baba yangu, hiyo roho ya mauti Baba yangu inayoandama maisha yake, roho ya vifungo Baba inayoandama maisha yake, Bwana wangu ninamwombea nikikamata hiyo maroho, Bwana wangu ninamwombea nikikamata hiyo maroho, ninayashika mateka, ninashika mateka kila nguvu za giza, nashika mateka
kila maroho ya uchawi, nashika mateka kila mapepo yote, nayashika mateka, yakatoke katika mwili wake, yakatoke katika mwili wake, Baba, kwa tumbo, Baba, kwa tumbo, kwa tumbo lake Baba, kumewekwa majini, kumewekwa majini, kumewekwa majini, kumewekwa majini. Kuanzia sasa, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, majini yote yakatoke, maroho yote yanayofunga maisha yake, anakosa amani, Bwana wangu Masia, sio kwa ndoa, sio kwa maisha, hiyo roho sasa ing'olewe, ing'olewe.
Oh Jesus. Amen. Amen. Maana hakuna lisilo wezekana. Amen. Na kwa sababu tuna imani hiyo, basi tuna imani amepokea mtoto na hatakufa tena. Maisha yake yatafunguliwa kuanzia sasa. Amen. Haleluya. Basi sitaki kuwa mwingi sana, maana leo naona nimetembelewa na wageni ambao tutawapatia nafasi. Amen. Hapo katikati lazima tuwapatie nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Nafurahi sana. Nafurahi sana kwa sababu ndio ilikuwa ni tamanio langu niwaone, nami nimewaona. Ni watu walioona mabaya yangu mengi sana. Amen. Walioona uchafu mwingi kunihimiza, kwa sababu nilipotoka jela, amen, nilikuja nikakutana na yeye kwa ile nyumba ambayo nilikuwa naishi, na kwa kweli kabisa kaendelea na kesi pale, au namuelezea vile inakuwa, lakini kuna kitu alikuwa ananiambia, nikupeleke kanisani.
Bwana Yesu asifiwe sana. Akanihimiza, nikamwomba Mungu kivyangu, nikamwambia basi Mungu, kama unataka niende kanisani niongoze katika kanisa la kweli. Na kama kawaida ninavyowaambia ya kwamba yule mama tuliyekuwa tunaabudu kwake, mara ya kwanza alikuwa anaongozwa na Roho vizuri sana. Siwezi kulaumu. Unajua kama mtu amekusaidia hata kama alikuwa na ubaya wake. Amen. Wewe kumbuka ule msaada uliosaidika. Hata kama mimi siwezi ridhisha watu wote, si ni kweli? Hata wewe unanichukia, si ni kweli? Amen. Lakini kumbuka yale ambayo Mungu ameyatenda kwako. Na mimi huwa nasema hivi, kwenda kanisani si kwenda kanisani ule uonekane ama masifa. Unaona mwangaza, kwa sababu Yesu ni nuru. Na ndio maana nikasema ukiwa uko hapa, nisikilize kwa makini. Ikiwa uko hapa lakini moyo wako hauna imani ya kwamba uabudu hapa, amen, hata nikukuombea nikae juu ya kichwa chako, hautafunguliwa. Na usiende sijui ndugu yangu anaenda hapo. Amen. Ukiwa umekaa hapa na huoni mafanikio, amen, na wewe mwenyewe hauna ile imani ya pale mahali, heri mara kumi utafute kanisa lingine uende. Mimi sitaki kuwapata muongo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maana hakuna mtu siku moja nishawahi kumfunga kamba nikamwambia usiwahi toka hapo. Na hakuna mtu nishawahi kumfungia mlango wake, twende kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kitu kibaya kama unaenda kanisani ukijua huyo pastor wako ni mbaya. Haleluya. Hata afadhali uachane naye, maana hata hakuna baraka. Kama uko hapa na wewe ni mtu wa mdomo. Haleluya. Sasa unajua ninakuja kwa ufafanuzi zaidi. Amen. Kama uko hapa wewe ni mtu wa mdomo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani una panganga nyingi. Inabidi waketi tu. Kuja huku. Amen. So unaona baraka bwana. Tunabarikiwa. Ai ai. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mimi huwa ndivyo nilivyo. Na kwa sababu ninaamini ya kwamba Mungu ameniita, naongea kulingana na vile Mungu ameniita. Usikae mahali. Unajua afadhali mahali ukae ukijua kabisa ya kwamba hata kama sijafanikiwa, lakini na imani Mungu atanifanikisha. Kuliko kuenda mahali na unatembea tu kama upepo. Yaani umekaa mahali kama dede hapo mahali, yaani uelewi magharibi ni wapi, mashariki ni wapi, ya nini? Na hii ni Jerusalem bana. Bwana Yesu asifiwe. Hapana. Haleluya. Sitaki kuwa pasta mbaya wa kujipendekeza ati kwa washirika. Pasta hafai kujipendekeza kwa washirika. Pasta anafaa ahubiri kile Mungu amempatia. Wapende wasipende, wewe hubiri kile Mungu amekupatia. Maana Yesu angependekeza wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asingetimiza injili yake. Haleluya. Lakini aliwaambia washarati wawache, waongo waache, uizi waache. Na hiyo ndio ilifanya Yesu akafanya nini? Akasulubishwa. Lakini baada vile ambavyo alimsulubisha, kumbe ndo anamweka ufunguo ya kwamba aendelee. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo usikae hapa. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Hii niko serious. Kwa sababu ukikaa hapo mahali, kuanzia huyo mtumishi humwamini, kuanzia hiyo kanisa unaidoubt. Haleluya. Lakini ukiwa na Imani pale mahali. Ukiwa na imani pale, amen. Hata before pastor hata kuombee, tayari neema ya Mungu ilikuwa ndani yako. Haleluya. Unajua ni kwa nini watu walipokuwa vipofu walipata kuona? Kwa sababu walichokisikia kwa Yesu walianza kuamini hata kabla hawajamuona Yesu. Na wakajinenea. Mwingine hata alikuwa anatoka na damu akajinenea kwa moyo wake, nikimugusa nitafanya nini? Hakuna. Utatoka vile ulivyoingia ama utoke ukiwa na majina mengi zaidi ya vile ulivyoingia. Haleluya. Unajua nyinyi mmezoea kupelekwa mashakahola. Na mimi sitaki niwapeleke Shakahola. Haleluya. Mimi nataka niwapeleke kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka niwaongoze kwa njia iliyo sawa. Unipende, unichukie, lakini nimesema. Na ukweli unawaka moto. Amen. Shakahola si ile peke yake. Kuna makanisa pia ni Shakahola na majengo kama haya. Lakini pastor mwenyewe ana roho ya Shakahola. Amen. Akidanganya watu kwamba anaenda Kanani. Kanani ya wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Ni vizuri washirika muwe na akili. Unajua kuna watu wengi nilisema, sisi wengine tunasomesha watoto wenyewe hatujasoma. Lakini kuna zile akili za kuzaliwa. Na zile za kuzaliwa huwa uko nazo, ulianza nazo ukiwa tumboni, ukaanza nazo ulipolelewa, na wakati ulipokuwa unakuwa ulisoma mengi kupitia zile akili. Maanake wale wamama wa zamani walikuwa hawasomi, lakini walijua kukulea wewe mpaka sasa hivi unapatikana. Kwa hivyo usijifanye wewe ni mjuaji kwa sababu umesoma. Haleluya. Sasa sisi kitu ambacho kinatuuza mpaka tunapatikana katika mashakahola, ujuaji mwingi, kukashifu. Kwanza wale ambao wameokoka kitambo ni waalimu. Amen. Ni waalimu mpaka akiambiwa vitu na mtu anamwambia wewe haujui lolote. Na ndio maana Yesu anasema, amen, yeye alikuwepo kabla. Kwa hivyo hata wewe unapomuona mwenzako ni mtoto mdogo, Mungu alimhesabia kabla ya kwamba huyu atakuja kuwa mtu mkubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua vile ulivyo wewe ni mpango wa Mungu kukuja duniani. Ama kuna mtu alikuleta? Ni mpango wa Mungu. Na ndio maana huwa napenda kusema hivi, ikiwa wewe ni mbaya na wewe unaonekana na watu wanakusema na maneno mabaya, Bwana Yesu asifiwe. Usijali. Nisikilize, usifanye nini? Ikiwa Mungu mwenyewe amekupatia neema mpaka unaishi leo, yeye anayekusema mabaya ni nani? Hivi Mungu haoni mabaya yako? Akitaka kukuangamiza unaweza kuzuia Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Wewe ukifanya mabaya ukija ukisikia utambua kwamba mabaya ni mabaya, kama ni kuacha unafaa nini? Na usipoacha si utajua mwenyewe. Kwani tutakulazimisha? Haya. Kwa hivyo usikae, ndio maana Yesu akasema msihukumu msije mkafanya nini? Hukumu ni nini? Ni mbaya. Kwa sababu unapohukumu mwenzako unahukumiwa na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusiwe na hizo roho. Mtu ambaye ameokoka huwa ni mpole, mnyenyekevu na mpenda Mungu. Akisikia jambo lolote yeye anaachia Mungu kila kitu. Ya Mungu hayayachii Mungu. Yeye ndio mchunguzaji. Ndio maana nyinyi ndio wao washirika wengi ndio wanamaliza makanisa. Umbea, usingizaji, ufyakazi, ugonganishi, amen, na kuchukua mabwana za wengine. Hakuna kitu kibaya kama pastor wenu awe mbea pia. Sasa yeye ndo anafaa tetea hao watoto na wao watoto wote ni mbea, kwanzia huyo baba kwanza hata mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ukienda kanisa lolote ambaye pastor wenu ni mbea, amen, hata kama ni hapo unafaa uende. Yaani pastor mbea ni yule akikaa huku Anaongea hivi, akigeuka hivi, anaongea hivi. Akikaa na huyu, lakini mimi huwa napenda kuweka parawanja. Ndio maana watu wengine wananiogopa, wananiambia baba ni mkali. Wacha niwe mkali hivyo. Niletee umbea hapa. Kanisani kumwabudu Mungu, hawakuji kuchunguzana. Mumezoea kuwa makanisa, lakini sio Yerusalemu. Haleluya. Amen. Tuelewe kule mahali tunaenda. Tuliambiwa tumekuwa Misri, tunaenda Kanani. Oh, hata umepita hapo Misri. Umeenda mahali kwingine hata hakujulikani jina, hata Yesu mwenyewe hajui kama ulikuwa wapi. Ndio maana mnapita Misri mnaenda Shakahola. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu ya upungufu wa nini? Wa akili. Tunaambiwa watoto wangu watapotea kwa kukosa nini? Nikaja nikahubiri mafundisho mazuri sana. Nikawaambia ya kwamba utawajuaje watu waongo? Bwana Yesu asifiwe. Ukienda kanisa lolote, hawezi kukuombea kitu bila kununua kitu pale. Hata siwe ulete uombewe, ni pastor anauza. Unaona ile inaitwaje ile zile mbio za haraka zile za muda mfupi? Ni 100 meters. Yaani toka mbio mpaka pastor shangaa aone ameona nini. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unangojea. Sangetuzia madera. Yesu, na alikuwa na dera lingine zuri sana. Unajua yale majuo ni kama madera tu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitu ambacho amepewa pastor ni karama. Kama umeleta kitu chako kama hichi, unaombewa. Amen. Kwa ile karama ameitamkia. Bwana Yesu asifiwe. Na ndivyo Elisha alifanya. Kwa hivyo tusifanye vituko vingine ambavyo kwa maandiko hakuna. Na unajua kabisa kwa maandiko hakuna, lakini kwa sababu ya shida ulionayo mpaka haumpendi Yesu, unapenda wewe pastor. Kwani wangapi hapa anapenda Yesu? Nikikosa hapa wewe, ile nikikosa hapa atasema pastor hayuko. Ni kama mimi ndio nimetoka na Yesu hapa. Leo hata sijui ibada itakuwaje. Yaani mtu anaangalia kiti. Jamani. Alafu hapo unanyosha mkono hadi unapenda Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Hapana, huko sio kupenda Yesu bwana. Haleluya. Huko sio kupenda Yesu. Nadhani sasa tunaingiliana. Na kuweka kwa mahali pako, mahali yako. Amen. Sitaki kuongea sana. Sababu hebu tarajie mic ya Amen. Amen. Hebu simama baraza. Mpatie baraza, wakujue baraza ni nani. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi wanamkumbuka huyu? Kumbe kanisa lote. Ai, ngoja. Kumbe mnamkumbuka? Familia wa kwanza? Mbona muongee kwa nguvu kama mna wivu? Unajua kuna wengine walipokuja peke yake akasema basi nimeangukia. Yeah. Bwana Yesu asifiwe. Wa kwanza? Hiyo ndio sauti. Wengine walikuwa wanaongea na wivu. Mke wa pili, hiyo ndio inaitwa Sasa pale mahali pengine ni yeye mwenyewe aseme, kunakuwa kwa nyumba kichwa ni nani? Ha? Inaweza zunguka bila shingo?
Hii inaweza enda hivi. Hii shingo ikiuma, unaona mtu anaweza geukia hivi. Awe anabaki akiwa akitaka kulazimishwa anasema ai ai ai. Kwa hivyo bibi yako hafai kuwa na uchungu, sawa? Ambao mfurahishe ndio utageuka vizuri. Hebu ngoja. Kama ingekuwa amfurahishi bibi yake angemleta. Mjue kufurahisha mabibi. Hata ukimwambia twende mahali anakufuata hata kama hajui anaenda wapi. Bwana Yesu asifiwe. Kwani unataka kuniingiza kwa shimo kwani hukujua? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Pigia makofi Bwana. Haya, haya.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Amen. Mungu wa amani awabariki na watie nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Basi inuka tu kidogo, inuka tu kidogo. Inuka tu kidogo. Ona iwe iwe shangwe na iwe iwe shangwe. Ona iwe iwe shangwe na iwe shangwe. Iwe iwe shangwe na iwe iwe shangwe. Wapi shangwe? Inua, inua, inua. Bariki, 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 bariki. Ah, eh, no, haleluya. Pigia Yesu makofi.
Whoosh.
Haleluya. Basi asubuhi ya leo nina furaha nyingi sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Ninajivunia niko mahali pa tofauti sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwanza kabisa wacha nimshukuru yule ambaye nimempata akiwa anahubiri asubuhi. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tumpigie tu makofi.
Amen. Hallelujah. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hakika Mungu wa amani awabariki na awainue.
Amen.
Hata wewe ambaye uko kule, ninakuombea pia uchangamuke namna hiyo.
Amen. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wacha kazi ya Mungu iwe nyingi na watendakazi pia wawe wengi. Haleluya.
Amen.
Kama kawaida. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nafikiri mumeambiwa vile nilivyowaambia ya kuwa nitarudi, lakini nitarudi na familia yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Familia yangu ndio hii, niko na mke tu. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Ambaye ninampenda, ambaye ni sweetheart wangu.
Ah. Oh! Ai, naitwa Sweetie. Naitwa Sweetie. Naitwa Sweetie. Ulipenda nini kuitwa Sweetie?
Bwana Yesu asifiwe. Ningependa tu nimuite pamoja na familia na watoto wangu wote waje hapa waweze kuwasalimia, kusalimia kanisa la Bwana.
Ai. Leta maiki kidogo.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Pigia Yesu. Pigia Yesu makofi. Makofi, makofi. Baba.
Asante.
Densi. Densi mwenyewe. Nilikupeza ukiwa hapa. Ni kweli umekuwa msichana. Densi, ni wewe. Ya. Ebe. Ai, hamjui historia. Hamjui? Hawajui. Unamjua yule kule? Unamjua?
Asifiwe Yesu beni. Amen.
Bwana Yesu asifiwe jamani. Kuna watu hawajui historia. Sema haujui historia ya pasta wako. Huyu na huyu. Huyu wakati huo hata alikuwa mtoto mdogo. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa kadogo. Haleluya. Lakini huyu anajua. Nilikwambia kama ni usharati. Yaani ule usharati. Wacha hata sasa hivi ukisema ni msharati naona ni kama ambaye unabahatisha. Lakini ile wakati ulikuwa ukiniambia ni msharati hata sibabaiki. Maana unachokisema hata wewe unaona ni kama mimi nakuandikia 100 pa maana hujanyang'anya. Haleluya. Na mtu ambaye alikuwa anaona usharati wangu mpaka saa zingine ananiita na nikanya. Na alafu tunaenda kanisani na ananiona. Bwana Yesu asifiwe. Hata leo naona ni maajabu. Gaiwa kwa gaiwa kwa. Nikikwambia kitu believe. Nilikuwa na wasichana mpaka na wamama. Ebe. Alafu ananiita lakini Kajoni. Nisimalizie. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hebu jitambulishe Mama Densi.
Bwana Yesu asifiwe. Yaani nasikia tu ni baraka. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hata kama nilikuwa naumwa, Bwana Yesu asifiwe, ninapata uponyaji mara hii.
Kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwanza kabisa hapa hivi nilikuwa naingia nikiumwa mguu. Bwana Yesu asifiwe. Na nashangaa. Haleluya. Anatembea mahali hapa.
Wewe ni Yesu. Amen.
Kwanza kabisa Mungu ambariki Pastor Kajoni.
Asante nawe pia.
Haleluya. Na Mungu awabariki nyote
Asante nawe pia.
ambaye mumeamua kufanya kazi ya Bwana pamoja na Pastor Kajoni. Haleluya. Sijui nisemeje, lakini najua Mungu mwenyewe ndiye anajua tu. Haleluya. Mungu mwenyewe ndiye anajua.
Amen. Amen.
Na Mungu mwenyewe ndiye anajua mahali Jerusalem ilitoka na mahali inaelekea. Haleluya.
Amen.
Kwanza kabisa nimerudi na huyu brother yangu pia. Nafikiri waliokuwepo walimuona. Ainue tu mkono tu juu.
Inua tu mikono. Amen. Amen.
Amina. Sasa na mlikuwa pamoja nami.
Amen.
Mke wangu kumpoteza baba yake mzazi,
Amen.
alirudi salama kutoka kule nyumbani, na ile Sunday iliyopita ilikuwa inafaa tuje, lakini hatukuweza kukuja kwa sababu tulikuwa na wageni
Amen. Amen. Amen.
kule kanisani kwetu ambako tunaenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na tukasema hapana, kwa vile ahadi ni kama deni, lazima.